Musalia Mudavadi amesema kuwa tume ya uchaguzi nchini IEBC haina hadhi ya kuendelea kutekeleza majukumu yake jinsi ilivyo hivi sasa. Akizungumza katika eneo la Amaase, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, Mudavadi amesema IEBC haiwezi kutegemewa kusimamia kura ya maoni kuhusu marekebisho ya katiba.
Ya maendeleo hapa ya kufanikisha siku ya leo. Yaelewa mgeni wa heshima, mahali tuko, hii kanisa ni ya kijiji.
Mweka hazina kwa Chakol Parish Council. Asante na ya leo.
Mimi nataka kuwa mmoja wa wale ambao wanasema Wakenya wote wahusishwe kwa mambo ya kuangalia katiba upya. Kanisa imesema na tayari wameunda viongozi wetu wa kidini, mrengo wao wanaangalia vipengele kadhaa ambavyo vitahitajika viangaliwe kwa hiyo katiba. Sisi pia wanasiasa tufanye hivyo, wafanye biashara wafanye hivyo, wakina mama, wazee, vijana, kwa sababu hii katiba si ya mtu mmoja ama watu wawili. Hii katiba si ya kabila moja ama kabila mbili. Hii katiba ni ya Wakenya wote. Kwa hivyo ni lazima sisi wote tuhusishwe, ndio tuangalie ni vipengele gani tutapigia kura. Jambo la pili, ni lazima tujue refari ni nani. Huyu refari ambaye tuko nayo wa katiba, yule anasimamia referendum ni IEBC. Sasa huyu refari ukimwangalia saa hii ana dosari. Auditor General anasema huyu refari ameiba pesa. Refari huyu alikuwa akifanya hesabu, Supreme Court ikasema hesabu yako haieleweki.